Habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Ni kwamba Harmonize ameweza kuweka wazi kwamba hataki kuona watu wakimzungumzia vibaya mpenzi wake mpya. Yeye anamuita wife kwa sababu kuna mmoja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Harmonize kuna watu wanamzungumzia vibaya mke wake na wamekuwa wakitoa kashfa mbaya kwa sababu yeye ameingia katika mahusiano mapya. Sasa inaonekana kabisa kwamba mpenzi wake mpya ambaye anaenda kwa jina la Abigail Chams ambaye pia ni msanii mwenzake, inaonekana kwenye mitandao ya kijamii inaonekana mambo yamezidi kuwa mengi. Yamezidi kuwa mengi kwa sababu kwa upande mwingine amepokea comment ambazo zimekuwa negative sana katika mahusiano yake. Kwa hiyo kwa upande mwingine Harmonize anachukizwa na hicho kitendo na ameweza kuelezea kupitia gari ya kwenye live yake ya Instagram, Insta story, ambapo ameweza kueleza hivyo kwa sababu inaonekana kuna vitu ambavyo vinaonekana haviko sawa. Kutokana na kuna sakata la Kajala ambapo tunaona Stan Bakora ameingia katika vita na Kajala, na kuna mamoja ama nyingine tunaona yeye kwa mwaka huu 2025 ameonekana kabisa kwamba hahitaji tena kuwa na nyasha. Sasa hivi anataka kuja kufanya vitu vikubwa, au sio? Na tunaona amesema kwamba ataileta Grammy Tanzania kwa mwaka huu wa 2025. Sasa tunaona amemvuta karibu zaidi Abigail Chams, na kama nikukumbusha tu walisha kufanya kazi katika nyimbo ya Leave Me Alone, au sio? Ambapo tumeona wamefanya vizuri sana. Sasa hivi inaonekana wako karibu, na ndio kitu ambacho sasa hivi Harmonize ameweza kuwapiga stop wale wanaongea vitu vibaya kuhusiana na mpenzi wake. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba watu wasiingilie kabisa katika haya mahusiano ambayo yanaonekana sasa hivi kutrend katika mitandao ya kijamii. We kama mdau unalipi la kumshauri Harmonize kwamba kwa nini anawapiga watu mikwala? Je, ni sahihi ama sio sahihi? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.